Lakini albamu yangu hii naipeleka mbele kwa sababu ya Anjella.
Yeah, okay.
Kuna wimbo ambao kwa sababu yeye nilishamwachia jukumu la kutafuta writer, nilimwambia mwambie mwandishi aandike kwa sababu mimi nilikuwa niko busy na focus na albamu yangu. Nilimwambia tafuta writer yoyote unayempenda, mwambie aandike, mimi wimbo nikiupitisha nitaulipia, tuta move along with the plans.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuona wamekaa kimya muda mrefu, pengine wao wanaona wimbo gani tutampa Zuchu, wimbo gani tutampa Zuchu. Kwa hiyo mimi nimeangalia katika store yangu, stock yangu ya nyimbo. Nimechukua wimbo mmoja, nimemtumia dada Angel, na kesho nadhani tunaingia studio mchana kwa sababu kesho kutwa nasafiri, nina show ya Kizimkazi. Kwa hiyo kesho anaingia studio, na ile tarehe ambayo ndio ilikuwa mwanzo itoke albamu yangu, mimi nampisha yeye ili atoe wimbo wake kwanza, tu promote uende, na hii ikampe moyo kama anahisi sijui anajikatisha tamaa.
Wimbo wake mpya.
Unajua we all go through some hard times. Kuna muda hata mimi mwenyewe vitu vinaniendea kombo mpaka nasema ah. Kwa hiyo hii ikakupe moyo Anjella kwamba ndoto zako they are worth it kuzipambania, na ukitingwa usiache kusema, na you know this is good for both of us, kwako wewe na kwangu mimi.
Kabisa.
Hivyo tunavyoenda kushirikiana, mashabiki zako watanipokea na wewe mashabiki zangu watakupokea, and from there kuna Mawasafi Festival, kuna Manini Festival.
Kabisa.
Kama nyimbo yetu Mungu akijalia ikahiti, basi nadhani mlango mmoja utafungua mwingine. Kwa jamani, mmenisikia hapa, nyimbo nishamtumia, anajua nilimtumia mchana, nikamwambia kabisa kesho tukasimamie recording, ili tarehe 30 bibie aje na ujio mpya wa kolabo yetu.
Kabisa.
I hope you're happy.
Kabisa. Hajategemea as well.
I hope you're happy. You have to be happy kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda.
Kabisa. Kabisa. Kitu kimoja Zuchu naomba niongeze. After having that interview, watu wengi walikuwa wanazungumzia issue ya mguu wake.
Yeah.
Na alivyoingia studio nikamuuliza ni kiasi gani kuchangia huo mguu ili ukatibiwe India, kwa sababu Tanzania wamesema hawawezi. Na naomba nimpe shout out Halima Kimwana, aliniDM aka insist kuongelea hii issue.
Oh.
Nikamwambia kwamba tulisha, yeah, very important.
Which is very important.
Nikamwambia Diamond Platnumz is my boss, man. You say it, you name it, you get it. No discussion.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi Wasafi Media guys, sijaambiwa niseme na management, lakini tunaweza kufanya fundraising ya milioni 100 kwa Anjella kwa ajili ya ende akatibiwe huu mguu India. Kiukweli kabisa vipindi vyote tunaweza tukafanya, wanasiasa, wanamuziki.
Okay. And I'm willing to participate, na mimi mwenyewe nitakuwepo katika watu watakaotoa na natoa rai kwa wadau mbalimbali, sio tu lazima wa burudani, wa afya, mtu anayeguswa.
Yes. Kwa hiyo kabisa wadau. Yeah.
Sasa hivi tunaanza course mpya ili mwenzetu akatibiwe. Afya ni kitu muhimu kuliko kitu chochote, na sio mimi tu, mtu yoyote anaweza kuguswa na hili.
Akatibiwe mguu kweli. Angela, she's crying. Usilie
Toa kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu, binti wa Kitanzania, mdogo wetu, hana haja ya kuona aibu, kwa sababu kusaidiana sio aibu.
kabisa. Mdogo wetu
Sisi wote tunaweza tukakutwa na maradhi ambayo hata hizo savings zetu tulizoziweka zinaweza zisitutoshe.
kabisa.
Kwa hiyo waandishi wa habari, mkawe maambasada wazuri wa kutangaza hii tuliyoianza, na yeye mwenyewe atachagua msimamizi wake mzuri ni nani.
Kwa kutangaza kabisa.
Tutaendelea kuipigia harambee mpaka tutakapoona imetimilia. Na mimi I'm one of your people, na mimi nachangia. Yaani kama ukijua mchango wangu hapo upo.
Na mimi nitachangia.
Yeah.
Na hii ndio Wasafi FM, Wasafi TV, wanasema hii ni yetu sote.
Yeah. Kabisa.
So karibu sana. Una chochote cha kuongea Anjella?
Pole, usilie Anjella, usilie. Nyakati za furaha hizi Anjella. Nyakati za furaha hizi Anjella, nyakati za furaha Anjella.
Uko pale na mic hapo.
Nashindwa kuongea, lakini Mungu akubariki.
Mungu atubariki sote.
Jamani, kubwa zaidi mimi ni shukurani. Sina lingine, nashindwa kuongea, ila naomba mnielewe. Ni shukurani na machozi ya furaha. Nabadilisha
Ni kama ndoto Anjella. Ni kama ndoto Anjella.
sana.
Jana alisema hajalala.
Na nikikumbuka posti zako.
Mimi nakwambia Zuchu, you are heaven sent. Wewe you are heaven sent, of course. Hata kama kuna Mungu kuna nini, lakini being a woman kufanya unachofanya Zuchu, this is not small thing. This is really big kiukweli kabisa.
Anjella, una chochote cha kumwambia Zuchu?
Jitahidi ongee kidogo.
Yani kiukweli kabisa, tuwe wa kweli.
Kashaniambia she is very thankful, it's enough.
Ah, ongezea jingine.
Okay, labda pengine Zuchu, hii love ya wewe kwa Anjella kama mwanamke mwenzako rasmi ilianzia katika kipindi gani? Au kwa sababu Diva alifanya hivyo na wewe ukaona upite nayo?
Mi wameni surprise, lakini either way it's for a good cause, kwa sababu hiki kinachoenda kufanyika kinamgusa mwenzetu. You know? Maana mtu hata kama utataka kubeza, oh, anatumia stunt. If somebody is giving me a car in a stunt, I am taking it.
Tena Subaru.
Yani tena yani I am taking it. So I think it was Mwenyezi Mungu labda alipanga ampe mja wake kwa njia hii. Na hii ikatupe fundisho kwamba sisi wanadamu hatuko kwenye position ya kutoa na kuchukua kama tunavyohisi. Just because wewe uko kwenye nafasi ya kumpa mtu kitu na kukichukua ukadhani labda yule mtu kwa sababu yuko weak hawezi kukipata, basi ukae ukijua Mwenyezi Mungu atatafuta tu namna nyingine yoyote ya kumpa hata kwa mlango wa nyuma. Kwa hiyo hii inatuonyesha tu kwamba God gives kwenye wakati sahihi. Kwa hiyo Anjella, Mwenyezi Mungu akusaidie na hii ikakupe moyo, ukajisimamia kwenye kazi zako, usikate tamaa, yani uendelee kujipambania, na ukikosa sema, usione aibu. Kuna watu wako wengi ambao wana uwezo wa kukugusa vikubwa kuliko hata hichi nilichofanya mimi au alichofanya Diva. Kwa hiyo this is more than hii sio msaada, hii ni empowerment. We are empowering each other ili kila siku tuendelee kukua wote, you know? So Mungu tu mwenyewe ameamua kutoa kwa namna nyingine. Mimi nimetumika kama daraja tu, au Diva ametumika kama njia, lakini hii ni riski yake. Mwenyezi Mungu alimwandikia siku kama ya jana huyu apate gari, na ndio hii ameipata. So alhamdulillah.
Okay. Zuchu, umekuwa uko sensitive sana kwa wanawake inapotokea kwenye matatizo kama haya. Je, at the time ulipokuwa unatoka kuna vitu ambavyo ulikuwa unapitia ambavyo ukasema okay, let me just do this?
Kwa bahati nzuri mimi naweza kusema ukiachia uvumilivu tu wa kukaa miaka 4 kwenye lebo sijatolewa, hakuna kitu kingine chochote cha unyanyasaji nilichowahi kupitia. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sio kila njia ya msanii aliyotoka unamuona watu wana story ngumu sana nyuma yao. Kwa hiyo kwa mimi kuwa tu nilisubiri tu muda wangu ulipofika nikatolewa, hata kama nilisubiri kwa muda mrefu, mimi naona hiyo ni njia rahisi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini naguswa kwa wanawake kwa sababu najua kama ningekuwa nimewekwa kwenye hiyo position na kipaji au labda kwa circumstances zozote tu za unyanyasaji, ingenitocha na ingenikera. Kwa hiyo ndo maana navaa vile viatu kutokana tu na yule mwenzangu kwamba unawaza tu hivi ingekuwa mimi ingekuwaje?
Okay.
Umenielewa sijui. Kwa hiyo case kama ya Anjella unawaza tu da, nilikuwa na label sasa hivi sina. Muziki ni mgumu. Wewe usione watu wanaripuka tu wanaimba imba ovyo. It's not easy kubook a show na kupata kipato chako. Unaweza ukasikia tu msanii anajitamba, oh mimi nalipwa milioni 15, milioni 15 ya promoter. Sio rahisi hivyo kutoka. You have to be really trusted. Kwa ukiwa katikati ya njia yako kama Anjella alikuwa katikati ya njia yake akawa distracted akarudi nyuma, it is very hard to be in her position na bado kuwa healthy hivyo. Mnavyomuona, mimi nadhani ameshapitia a lot of sleepless nights, ameshalia sana kwa kukata tamaa. Kwa ukiwaza tu, da, mimi hapa nategemea kipaji changu hiki. Itokee leo lebo yangu hainitaki, gari haipo tena, maisha yamerudi nyuma, na mimi pengine nategemewa kwetu. On top of that, siko vizuri kwenye afya. Just think of that. Hata kama sio mwanamke, just as a normal human being. Uongo Diva?
Kweli kabisa, kama binadamu tu.
Ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kuguswa kwa sababu tu wewe ni mwanadamu, na sio kwa sababu ni mwanamke, ni mwanadamu tu.
Okay.
Leo hapa tusikie huyu mwenzetu ambaye alikuwa anasimama hapa healthy, kafukuzwa kazi, kapokonywa gari, hana mguu wake unamuuma. Si, yani hivyo vitu vyote tunawaza, mimi ninategemea kipaji leo hii nifikie kwenye situation hiyo.
Yeah.
Wallahi itakuwa ngumu. Kwa hiyo unaguswa kutokana na vitu kama hivyo ya.
Okay. Na wengine wamejiuliza mbona ni haraka sana? The time Diva anakupigia simu na ukakubali, yani hukujifikiria. Yani it was just like that.
Kwanza najua ile weza mimi yani ile mimi mwenyewe siwezi hata kuielezea kwa sababu I was caught by surprise and I was like, okay. So nilijua labda wametoka pembeni wanajaribu kuni please, and unajua unapoiwaza shida ya mwenzako utakuwa iwaze huyu mtu hajawahi kunipigia simu kunililia shida yake yote hata 5,000. Leo kashikwa na nini mpaka kanipigia tena live bila kuogopa kuniambia bwana mimi nimekwama hapa. Alafu just think about it, afu wewe unakataa. Na Mwenyezi Mungu anajua kabisa wewe nimekuweka kwenye position ambayo una uwezo wa kutoa hicho kitu.
Okay.
So I think me I judged it that way kwamba wanasema mtu akikufuata akakuambia kitu fulani kwa sababu anaamini wewe uko kwenye nafasi nzuri ya kusaidia. Na kama umeaminiwa ni vizuri pia kujiaminisha. Umenielewa? Yaani wewe leo hapa mtu anakuja, dada, unavyoniona hapa sijala toka asubuhi, na unajua kabisa mfukoni una 10,000. Ukitoa 5,000 unabakia na 5,000, 6,000, unashindwa kumpa 2,500 akalezege.
Oh, yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, Mwenyezi Mungu anatoka kwenye position na anatupa nafasi kama hizi ili tugusane, ili aendelee pia kutuongezea na sisi kwa baraka zake.
Okay. Okay.
Yeah. Jamani, bado.
Naamini hii inaweza tukakutana nalo pia kesho, kwa sababu hawa ni walimwengu wanaangalia kupitia kamera nyingi zilizokuweko hapa. Pia wanaweza wakajiuliza inawezekana laitani tukirudisha siku nyuma, labda Anjella angekuwa hajatoka, labda Konde Gang asingepata hii gari. Katoka Konde Gang sasa hivi Zuchu, familia njoo chukue gari tukutane sherehe.
Pengine angelikuwepo Konde Gang angekuwa nayo zaidi ya hii. Kwa hiyo yote hayo yana work kwenye favor ya Mwenyezi Mungu tu. Leo tu kwa sababu hayuko ndio maana amepata hii. Pengine angekuwepo kule, kazi zake zingeendelea kusogea, angekuwa na kubwa zaidi ya hii. Kwa hiyo wala tusiweke zile kwamba ingelikuwaje, haijakuwa ndo sasa hivi limekuwa, lakini pengine angelikuwa huko angekuwa kwenye nafasi kubwa zaidi kuliko hapo, kwa sababu pale alikuwa anaonekana zaidi, pale alikuwa na watu wakubwa zaidi, pengine pale alikuwa na timu, si ndio? Kwa hiyo pengine angekuwa kwenye nafasi ya kupata bora hata zaidi ya hii, hawezi jua.
Yeah.
Kwa sababu usiku huo ulikuwa na Simba ubavuni, akaitikia nayo kwenye simu, inawezekana mkazungumza mengi, labda hata ya wino signing pengine WCB Wasafi Anjella huyu hapa.
Alikuwa na ungurumo.
Sijaelewa hapo, umemaanisha nini?
Anamaanisha kuhusu Anjella kuwa WCB, si ndio?
Pengine labda katika maongezi ambayo umeongea na Simba labda.
Yeah.
Yeah.
Okay. Uzuri hapa mimi sio, yani unavyoona mimi I work as an artist kwenye lebo yetu. Yani hakuna favor zozote ambazo nafanyiwa kama mwanamke. So when it comes to masuala ya label, mara nyingi waamuzi si mimi. Ila suggestion kama hizo tunazitoa na she's more than welcome, you understand? Na mimi pale niko msichana peke yangu. Akiongezeka mtu Anjella, akiongezeka mtu mwingine, ndo familia inazidi kukua, ndo vipaji vinazidi kukuzwa. Kwa hiyo tunatoa rai kwa CEO wetu kwa huruma na kwa biashara aliyoishi muda mrefu, amenitoa mimi, amemtoa Harmonize, amemtoa Rayvanny, amemtoa Mbosso, amemtoa Lava. Kwa hiyo hashindwi kumrebrand Anjella.
Kamtoa D-Voice, asije akasema hatujamtaja.
Kwa hiyo kamtoa D-Voice kweli. Kwa hiyo tunatuma rai Wasafi waendelee kumuona kama msanii mzuri, kama mdada ambaye anafaa kuja kutikisa tasnia yetu, na kama wanaweza kumsign, we are more than happy sisi kusupport huo wino usainiwe hapo.
Zura, hapo hapo nataka la kumalizia, ndugu zangu samahani, la kumalizia.
Kumalizia.
Umezungumza mwanamke uko peke yako, watu wanaamini Wasafi kuna kwenda lini uko na wewe. Hiyo kidogo itawajengea watu maswali kesho.
Yeah. Kweli umenikumbusha. Unajua dada yangu amekaa pembeni uzazi nini muda mrefu, lakini she's around. Juzi yenyewe tulikuwa naye, she's around na najua sije nikatoa siri za lebo bure, ila najua ana project yake.
Yani.
Kwa hiyo she's around na I didn't say that to disrespect her, lakini siku zote namchukulia kama dada ambaye mimi na yeye huwa hatupo kwenye competition ya kusema oh huyu hatuko hivyo.
Okay.
Namuheshimu na naijua nafasi yake, na ni kweli WCB jamani, kumradhi WCB tuko wanawake wawili, ila dada yangu alikuwa pembeni kidogo kwa majukumu ya kimke.
Iweke sawa.
Natumai maybe labda Anjella amepata nguvu sasa hivi. Sema neno.
Sema neno
Sema neno.
Basi sema neno tupone Anjella.
Anjella.
Kwa kweli mimi nashukuru sana dadangu Zuu, lakini pia ni jambo ambalo sikutegemea. Haujaipa familia na haujaipa furaha haujanipa furaha mimi, umeipa furaha familia yangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana kwa niaba tena ya familia yangu, nakushukuru sana.
Amina.
Barikiwe.
Amin. Thumma amin.
Anjella, unatamani nani awe wa kwanza kukaa siti yako ya kushoto?
Kwanza hapa nina timu kuja kupokea gari.
Okay.
Kwa hiyo watu wapo wa kupanda.
It is good.
Yeah.
Nafuraha sana.
Sana.
Haya waandishi jamani, acha watu
Jamani imetosha.
Ila bora upande huu.
wakalale. Acheni mtu akaenjoy gari lake.
Si bora upande huu lakini usafi.
Wewe usinitie na nini maneno.
Ndivyo pia unajisikiaje na wewe kwa sababu simu yako ndo yametokea yote haya leo?
Afu Diva. Afu Diva.
Simu yako hiyo, simu yako imekuja hapa.
Mi nahisi tu ni wakati wa Mungu ulikuwa ni wakati sahihi.
Kabisa.
Yaani hamna maneno ya zaidi wala ya ziada. Ila nilifurahi zaidi nilipomsikia bosi wangu pembeni pale. Sababu mimi ningeweka wapi sura yangu?
Sure.
Unajua eh? Nikawaacha walale, alhamdulillah tumeamka tuna gari na tunatamba nalo.
Mimi ni mbea wewe.
Lavidavi imetoa gari.
Ni mbea wewe.
Yeah. Kwa kweli, kwa sababu mimi jana ndo mara ya kwanza kuja kumuona Anjella. Na nikamuuliza kwa nini umechelewa? Si interview mwisho saa 5. Lakini ifika 5 kama dakika 10, right? Yeah, so akanielezea matatizo yake, unajua anatemea Bolt, sijui vitu gani. Kaona man, sijui kwa nini Mungu yani aliniambia mwambie achukue simu ampigie Zuchu amwombe gari. That is what really happened. Kwa hatukupanga, hata Zuchu mwenyewe she was in a huge surprise.
No.
Even when she said like yes, hata kesho, mimi mwenyewe I was like, are you sure? You know, leo hapa Kim yule anajua nilikuwa niko Karembeza one for dinner. Basi kila ninapoona simu ya Kim na Onesmo nahisi gari labda hakuna. Lakini nafika hapa nini nakuta kila kitu tayari kimeandaliwa. And the more surprise ambayo alitufanyia, the surprise kubwa zaidi kwamba kuna magari mawili yeye mwenyewe achague. Kiukweli Zuchu mimi nampenda sana. She's a very strong woman, lakini mostly yeye ni superwoman. Zuchu ile definition ya ile nyimbo na ringa iende kwa wanawake wote. Yeah, na nafikiri wanawake lazima tu empower each other.
Kabisa, yeah.
Yani empowerment ya Zuchu iendelee kwa kila ambaye anahitaji msaada na asaidiwe.
We have.
Kabisa, alikuwa na uwezo kwa umri wake kuwa mbinafsi. You know, kwanza shout kwa mamangu Mama Khadija Kopa, mama umezaa. Mama umezaa.
Amin jamani. Kwanza kafurahi sana, kafurahi, dua zinamwagika, utasema nampa yeye hiyo gari.
Yani kabisa kabisa. Kabisa. Anjella, we are so proud of you kiukweli, tuna karibu Wasafi hapa wana upendo wewe.
Kafurahi sana sana.
Kabisa kabisa, yeah.
Yani don't hesitate. Tayari. Kim, naomba unichomoe hapa.
Nafikiri
By the way, sisi tumefanyika.
Kim huyo hapa.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.